Hii ndio tunasema drawer yetu ndio tunaimwaga hapo, kwa sababu hii inakuwa ina mfuko kwa ndani.
Kuhakikisha kwamba pengine wanaweza wakajikuta ndoano imewadondokea na wakasajiliwa kunako klabu za hapa hapa nyumbani. Hilo ni jambo la kawaida kwa sababu klabu zetu hapa mashindano kama haya yakifanyika, mechi za ufundi huwa wanaangalia pale, wanamulika, alafu wanasema yule yule ndio tunamtaka sisi yule.
Tukishamwaga hivi, kimaliza tia vimaji kidogo ili kuosha osha ili gundi likuwepo humu iweze,
Yes, kwa kiasi kikubwa unajua inaakisi.
unaosha osha hivi gundi likuwepo kwenye mfuko umefanyaje,
Kumbuka ni dirisha la usajili limefunguliwa. Tanzania tunapata hiyo fursa ya kuhost haya mashindano, lakini pia timu zetu zinashiriki hapa, lakini pia watu ambao wanatafuta kujaza gap ama kufidia wachezaji ambao wanaohitaji wanaweza wakapata kutoka katika hizi klabu, katika hizi timu ambazo zimekuja.
ilowane lowane na mfuko wenyewe uweze kupata yote, sibaki kwenye mfuko wetu. Kwa tunamimina kama hivi, tunakamua gundi yetu
Kwa hiyo nafikiri pia ni fursa kwa nchi,
sababu inakuwepo. Ngoja nifunike, maana hii tumetaka tusichafue.
kwa viongozi ama hao mascout kama wapo hizi timu kutoka Tanzania, kama kuna maeneo ambao walikuwa wanahitaji wachezaji, basi ni muda sasa kwenda uwanjani na kwenda kuangalia nini ambacho kinakwenda kutokea. Kwa namna moja ama nyingine inaweza ikawa fursa, lakini pia kwa namna moja ama nyingine inawezekana pia ikawa hasara, kwa sababu kama fursa mchezaji itachukuliwa, kama hasara kama mchezaji hatochukuliwa au kama atachukuliwa alafu ikawa ndio yule ambaye amewika katika tournament ndogo ama katika tournament moja tu, alafu matokeo mengine yanatokea.
Tena maji kidogo, tumaliza shakamua kama hivyo.
Kwa hiyo mimi nafikiri ni swala la kusubiri na kuona, lakini ni miongoni mwa mchezo ambao naamini utakuwa mchezo mzuri, unaakisi kile ambacho nimekizungumza kwamba kila mmoja anao nafasi ya kwenda kuonyesha anataka mimi ni bora kuliko mtu mwingine.
Sasa tunakuja kwenye hii ni glitter. Kazi yake ni kuweka ukuta uweze kung'aa na kuwakawaka. Kwa tunapima kwa vipimo maalum ili tusichanganye kulingana na mahitaji.
Kwa hiyo bado ni swala la kusubiri na kuona, lakini tukirudi kwenye swala la usajili, jana tumeona wale Big Bullet walikuwa wana wachezaji wengi wazuri ambao pengine kama kuna watu ambao wamewatolea macho ama wanawatazama kwa namna moja ama nyingine, wanaweza wakajaribu kuitupia jicho katika mechi yao ya pili, wakaangalia na wakapata hao wachezaji.
Kwa tunapima vijiko hivi viwili, sio kama hivi. Tunachukua maana hii ni ya gold na nyingine hii hapa ni ya silver. Hii ni ya silver. Nayo tunachukua, tunafungua glitter yetu, tunapima vile vile vijiko viwili. Tumemaliza hapo, kwenye upande wa glitter tumemaliza.
Though hii nayo ni zamu ya Atlabara ambao kama wachezaji ambao watakuwa wanaweza kufanya vizuri wanaweza wakaonekana ama wakanani kwa namna moja ama nyingine.
Sasa tunachukua mtambo wetu ili kuweza kuchanganya. Sasa
Pia kwa upande wa Express hivyo hivyo, Express hivyo hivyo, kwa jinsi ambavyo mambo yalivyo yanaweza kabakia kama Big Bullet, kama Atlabara na wanaweza kuweza kuona mchezo ambao kimataifa hata kama kwa namna moja ama nyingine, lakini kiufundi kwa ni faida kubwa kwa wachezaji wa Atlabara, lakini pia kwa taifa pia inakwenda kujenga katika
tunachukua mashine yetu tunaweka hapa, tujachanganya hapa. Kwa hiyo sasa tunaanza kuichanganya.
Asante sana kumaliza leo na mchezo huu wa mechi hii. Makofi makubwa pamoja mchezaji mzito
Sasa hapa
Mchezo huu wa siku hii ya leo ni kati ya Express dhidi ya Atlabara.
drawer yetu nshiki hapo kama mnavyoona imelainika vizuri, na ukiangalia zile glitter zetu zinaonekana vizuri, zinawaka.
Express hii ni timu kutoka Uganda na Atlabara ni ya Sudan Kusini.
Kwa hiyo hapa usiku na au zikipigwa na mwanga ndio zinawaka zaidi, zinaonekana kama kuna madini fulani tumeweka, lakini sio madini, hizi ni glitter zinapatikana.
Mchezo ambao unakwenda kupigwa majira hii muda huu wa saa 10 na kisha michezo miwili kufuata hapo baadaye na kukamilisha michezo mitatu ya siku.
Ukinunua rangi yako unaambia watu nataka rangi, lakini akupatie na glitter ili kuweza kuweka mng'ao kulainika.
Atlabara ndio ambao wako wanakwenda kuanza huu mchezo.
Fupi tu ndio hayo, tumemaliza kazi.